Zile wani nzuri za shuleni mwaka huu, matokeo mwaka huu ilitoka sayansi.
Unatoka science. Okay.
Na wengi waliamini kwamba sayansi ilitoka matokeo magumu. Hapana.
Okay.
Hawa arts HGL wanafanya vizuri zaidi, lakini zile wani za juu hawakupata.
Mm. Mm. Yeah.
Lakini hawa PCM kuna wanafunzi ana A, A, B.
Mm. Yes, bwana, Julai 7 mwaka huu bila shaka tulifahamu na tulipata taarifa ya kutoka kwa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2025. Kubwa zaidi, FGA TV tulikupa exclusiveinterview ya matokeo ya Fountain Gate Dodoma High School ambapo mkuu wa shule Bwana Elia Kasianju aliyazungumza matokeo hayo. Sasa leo tumepata nafasi ya kuzungumza naye ili tuchimbe kwa undani nini ilikuwa siri ya kupata matokeo ambayo yamekuwa bora kwake akiwa anaiongoza shule kama mkuu wa shule. Mimi ni Kepa Benedicto, karibu sana. Hii ni FGA TV. Yes, kama ambavyo nilikufahamisha hapo awali, ninaye hapa Mr. Elia Kasianju. Mr. Elia, karibu sana.
Anashukuru sana.
Mambo yanakwenda.
Mambo fresh kabisa.
Suti imekubali kabisa, hiyo imenyooka kweli kweli.
Sote matokeo.
Suti ya matokeo. Safi sana hii. Bwana, kama ambavyo nimemwambia hapa mtazamaji, leo bila shaka tutakuja hapo kuyachimba vizuri matokeo ya kidato cha sita katika shule yako.
Ndio. Sawa sawa.
Kwanza hongera sana kwa mara ya kwanza mmetoa mchepuo wa sayansi, mmekuwa mkifanya vizuri sana.
Nashukuru sana. Ndio.
Pengine tuanzie hapa, nilikuwa na kiu kubwa ya kufahamu watahiniwa walikuwa 124, wote walikaa kwenye mtihani?
Sahihi kabisa. Ndio. Waliokaa kwenye mtihani walikuwa 123.
Okay.
Yes, mmoja kufanikiwa kutokana na changamoto za kifamilia.
Okay.
Yes, yeye aliahirisha masomo.
Okay. Mm.
Yes, lakini 123 hawa walikaa.
Okay.
Ndio.
Sawa, 123, wote wakipata sifa ya kwenda vyuo vikuu.
Yes.
Nyuma ya haya ambayo tunayaona, unajua watu tunaweza tukaona haya matokeo tukaona ni kitu cha kawaida.
Yes.
Watu hatuangalii zile sacrifice ambazo watu wanazifanya behind.
Ndio.
Hebu tuambie nini ambacho kilipush hiki kitu hadi tunapata matokeo mazuri haya?
Unajua hii elimu ya advance kwa kiasi kubwa sana hadi na watu ambao ni wameshakuwa kidogo, tofauti na form 1.
Mm. Yeah, of course ni watu wazima. Mm.
Kwa hiyo ukiangalia mpango kazi wote wa matokeo haya hapa ulikuwa ni final touch kabisa ilifanyika kwa mwaka wa form 6.
Mm. Okay.
Lakini hawa wanafunzi silaha kubwa zaidi ni ratiba ya shule tu.
Mm.
Hiyo iliwabeba sana na ile ratiba kila siku.
Okay. Mm.
Hiyo ndio silaha kubwa sana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo walijitambua cha kwanza, cha pili walifahamu wanahitaji kitu gani, na cha tatu zaidi ilikuwa ni motisha wa walimu wenyewe kujitoa zaidi katika kupambania matokeo haya hapa.
Mm. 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 Mm.
Lakini tunashukuru sana support vile vile watoto wenyewe walipokea maelekezo yetu sisi wenyewe hasa ya kimkakati, ya kimtihani.
Mm. Yeah. Mm.
That's why tumefanya matokeo mazuri zaidi.
Okay. Sawa, darasa lililopita mimi ni mtu wa michezo bwana.
Ndio.
Darasa lilikuwa na wachezaji wengi sana. Yaani wengi walikuwa wanapenda michezo, wanapenda burudani na vitu vingine kama hivyo.
Sahihi kabisa. Ndio.
Kuna wakati pia kuna mtu ambaye alikuwa yuko nyuma, pengine labda yuko nje ya namna ambavyo nyinyi mnaendesha mambo yenu, alikuwa pengine ana hofu.
Ndio.
Inawezekanaje hawa watoto kama muda mwingi wanasafiri, wanaenda Kenya, wanaenda wapi kwenye michezo, watafanya vizuri kweli? Mliwezaje kuconnect hii?
Cha jambo kubwa zaidi la wanafunzi hao hapa ni kweli kabisa walikuwa wengi ni wanamichezo.
Mm. Mm. Yeah, sahi.
80% ya darasa hili hapa ni wanamichezo hasa kwa wavulana.
Mm.
Kwa hiyo cha kwanza tulitambua hilo swala kwamba kuna ratiba zinaweza kuingilia, hasa ratiba za mashindano mbalimbali.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo tuligundua cha kwanza uwezo wao binafsi wa kila mtoto kwamba huyu nje ya kucheza mpira lakini darasani yukoje.
Mm. Yeah. Mm.
Kwa hiyo hizi ratiba za michezo zilikuwepo.
Mm.
Sisi kama shule tulichukua hiyo kama ndio silaha kubwa sana ya kulinda watoto wetu.
Yeah.
Tulijua kwamba hawa wanafunzi wanafanya michezo.
Mm. Yeah.
Sisi tulitenga muda mwepesi tu ambao ni saa 10 mpaka saa 11:30.
Mm. Mm.
Hii tunawachia shughuli za michezo, ambao hiyo hapo moja kwa moja mtoto anaenda kurefresh kidogo.
Okay. Mm.
Lakini vile vile tuliwapa nafasi mojawapo ya adhabu ya kidarasa ni unatolewa darasani au unatolewa kwenye michezo baada ya kufanya vibaya.
Mm. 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 Okay.
Kwa hiyo hiyo wanafunzi iliwapa motisha zaidi kwamba ili aendelee kufanya michezo lazima afanye vizuri darasani.
Mm. Mm. Afanye darasani.
Yes. Na hii mitihani ilikuwa ni ya weekly.
Yeah. Okay.
Yes. Kwa hiyo iliwasaidia sana hata motisha ya wao wenyewe kwamba tunakupa muda huu hapa ambao ni saa 10 mpaka saa 11:30, lakini vile vile ni na Jumamosi na Jumapili ufanye shughuli za michezo, lakini hakikisha kwamba ule muda wa darasani unakuwa vizuri zaidi.
Mm. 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 Nafanya vizuri.
Yes. Kwa hiyo ni kuheshimu muda tu, issue ya msingi hapo.
Yeah, okay.
Yes.
Yeah, sawa. Umezungumza kitu kikubwa sana kwenye Heshimu muda, lakini pia nimependa hiyo strategy yenu ya kwamba mtoto asipofanya vizuri darasani basi apate nafasi ya kushiriki mchezo.
Ndio. Ndio.
Wakati mnaweka hii kitu pengine hamkuhofia kama inaweza kuwa disturb watoto?
Sahihi kabisa. Kwa mwanzo unakuwa ni mgumu kwa sababu watoto hao hapa ni wanafunzi ambao wanapokea kwa haraka zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo waliona kwamba sasa tunaenda kufanya adhabu inakuwa kubwa zaidi.
Yeah.
Yeye anawaza michezo zaidi. Lakini sisi hapa tuko na malengo ya baadaye ambayo ni mtihani wa taifa na mtihani mikubwa zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo tulifanya evaluation kuanzia mwanzo kwamba watoto hawa hapa tuwape hii idea ya kwanza kwamba tunakupa hii paper, hii set ya kwanza, weekly test ya kwanza inakuwa mitihani mitatu, sawa? Kwa hiyo next week uki score below 70, ile wiki utafanya michezo.
Okay.
Ule muda wa michezo huo utafanya detention, kufanya shughuli mbalimbali za kijamii shuleni, ambao sasa ni discussion na usafi wa mazingira, ambao wanafunzi wengi anaona kwamba mwenzake anacheza mpira alafu yeye anabaki, hapana, hapana.
Okay. Yeah, yupo discussion. Ah, inawezekana.
Kwa hiyo hii iliwapa nguvu zaidi, lakini mwanzo ulikuwa mgumu, na sisi kama walimu tulifahamu hilo swala kwamba kuna mwanzo unakuwa mgumu, lakini tujipa muda. Ni miezi mitatu ya kwanza ilikuwa ni Julai to September mwaka jana, tulifanya hivyo tukapata impact nzuri, tukaendelea nayo.
Okay.
Yes, ni ubunifu wa walimu vile vile na wanafunzi waliona kwamba ni sehemu ya culture ya shule, wali support. Yes.
Okay. Kuna zile combination zenu ambazo mnazo. Kuna sayansi, biashara pamoja na sanaa, si ndio?
Ndio. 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 Ndio.
Unaweza ukatuambia kidogo kwa muunganiko wa hizi combination kwa moja moja ziko ngapi jumla?
Ndio. Tunazo combination tisa ambazo tuna combination za sanaa ambazo ni zipo HGK, HGL na HKL, hizi ni sanaa.
9.
Lakini tuna biashara, tunazo HGE, tunayo EKA na EGM. Lakini kwa mara ya kwanza tuliingiza science sokoni ambayo ilikuwa ni PCM, CBG na PCB.
Science, Okay.
Kwa hizi zilikuwa tisa kwa mwaka wa masomo.
Okay.
Yes.
Sasa tuanze kwenye sanaa. Ipi ni combination ambayo imefanya vizuri?
Kwa upande wa sanaa, combination ambayo imefanya vizuri zaidi ni HGL.
HGL.
Yes. Na hii inaonyesha ni yes, na wanafunzi wengi huwa wanakuwa na changamoto upande huu hapa, hasa kwa upande wa English language.
Na ni ngumu hiyo kwenye sanaa, yeah. Yeah, sure.
Lakini sisi tulijipanga zaidi, tulipata na walimu wawili upande paper 2. Kwa hiyo ilitupa nguvu zaidi sokoni.
Okay. Okay.
Lakini HGL ilifanya vizuri zaidi kwa upande wa sanaa.
Right.
Yes. Na ni mara ya kwanza HGL ilifanya vizuri zaidi kwetu sisi hapa.
Okay.
Na ni surprise kwetu.
Sawa.
Yes.
Kwenye biashara?
Biashara lazima tukubali kwamba ukizungumzia shule bora sasa hivi kwa upande wa biashara ni Fountain Gate.
Yeah. Ni Fountain Gate, yeah.
Yes.
Mlikuwa hata mkiufanya vizuri kwenye ile mitihani ya mikoa ile, ya ndio.
Mitihani ya moko tumefanya moko tumekuwa wa kwanza, mtihani wa pre tumekuwa wa pili. Kwa hiyo tumefanya vizuri zaidi. Na tutarajia NECTA hii hapa itatupa impact kubwa zaidi. 100% wanafunzi wa EKA wafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo kwa upande wa biashara mchepuo ambao ulifanya vizuri zaidi ni EKA.
Okay. Eka.
Yes.
Okay.
Na inatupa picha zaidi kwamba tunaweza kurun EKA katika level nyingine zaidi.
Okay.
Yes.
Sawa. Kwenye science napo?
Sayansi, kwanza nikumbushe kitu kimoja.
Yeah.
Wakati tunakuja na sayansi kuna hofu ilijengeka miongoni mwa wadau wa Fountain Gate.
Of course, sahihi.
Na mimi nilikuwa mtaaluma kipindi hiko, akasema mnaweka sayansi, mnaweka sayansi, unakaribisha 4 0.
Yeah, ndio.
Ngombe kitu kimoja, sayansi sio ngumu.
Yeah.
Sayansi sio ngumu kabisa.
Ni walimu tu kama wapo.
Tunao maabara bora Dodoma hapa.
Of course.
Yes, tuna maabara bora zaidi ambayo inatupa sisi nguvu na kufanya vizuri zaidi.
Na ya kisasa.
Na nikupe siri moja ukuwa hauna combination ambayo imefanya vizuri zaidi matokeo haya hapa ni science.
Ndio. Ni science.
Zile wani kali ni za science.
Za science.
Tuna wani ya 4, hiyo siri nakupa.
Ya science.
Tuna wani ya 5 ni science.
Ya science.
Hizo ni PCM.
Okay.
Naona hata mwenyewe unaweza kuwa PCM, hii PCM uhakika.
Of course, watu wa maana kabisa.
Tuna wanafunzi wawili wamepata wani ya 4 na wani ya 5.
PCM.
PCM.
Eh?
PCM.
I say.
Kwa hiyo ninachokuambia kwamba Fountain Gate Science tuko vizuri, hakuna haja ya kuhofu.
No, haina haja.
Kwa hiyo zile wani nzuri za shuleni mwaka huu, matokeo mwaka huu nilitoka science.
Natoka science. Okay.
Na wengi waliamini kwamba science ilitoka matokeo magumu. Hapana.
Okay.
Hawa arts HGL wanafanya vizuri zaidi, lakini zile wani za juu hawakupata.
Yeah.
Lakini hawa PCM kuna wanafunzi ana AAB.
Okay.
Kuna mwanafunzi ana BBA.
Yeah.
Tena mwanafunzi mmoja ni wa kike. Yes. Kwa hiyo wanaohofu science kwa mabinti zetu, Fountain Gate solution.
Kike. Yeah.
Hapo kuna kitu kikubwa sana umekiongea ukizingatia Tanzania inakwenda katika maendeleo ya sayansi na teknolojia.
Ndio.
Kwa sasa tunajitahidi sana, hata serikali pia imekuwa ikisisitiza namna gani ambavyo tunaweza tukafanya vizuri.
Ndio. Ndio.
Kuna mazingira yote ya nje ukiondoa yale ya practical kwa maana ya maabara kuwa bora, huku nje ni ufundishaji umekuwa ni msaada mkubwa pia kwenye haya matokeo.
Ndio. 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 Ni msaada mkubwa sana nje ya mazingira yetu, nje ya maabara. Cha kwanza kubwa zaidi tuligundua kwamba sayansi inahitaji mazoezi ya kutosha.
Yeah.
Kwa hiyo tulijiunga kwenye jumuiya mbalimbali za masomo ya sayansi. Yes, Science Association ya Dodoma tulijiunga, ambao wanafunzi walipata sasa ile ladha mitihani ya nje tofauti kabla ya NECTA, ndio ilitupa nguvu zaidi.
Okay. Ya nje kabla ya NECTA.
Lakini vile vile wanafunzi wa sayansi tulifanikiwa kufanya project za kisayansi hizi. Tulifika maabara ya Kemia Mkuu Dodoma, Bohari Kuu, ili kuwapa moyo kwamba kuna kozi za sayansi mnaweza mkafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo kuna mazingira ya nje ambayo hizi ni project za nje zilisaidia zaidi kujiunga na mitihani ya nje ya sayansi na kutembelea maeneo ya ambayo kuna shughuli za kisayansi zaidi.
Okay.
Iliwapa moyo wanafunzi kufanya vizuri zaidi. Yes.
Sawa, umezungumza vitu vingi sana, bila shaka vimetupa mwanga wa kuona namna gani mnapambana kuhakikisha kila kitu kimekuwa sawa.
Ndio.
Kwa kumalizia, bila kumchosha mtazamaji wa FGA TV.
Sahihi kabisa. Ndio.
Sasa kwa uchache kuna kwa ufupi zaidi, mnakwenda katika mwaka mwingine wa masomo, wanakuja wanafunzi wapya, lakini pia wapo ambao kidato cha sita ambao watakuwa wapya.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa haraka haraka, mipango ikoje katika aina ya hawa wanafunzi ambao wanakuja kidato cha tano, kidato cha sita?
Kwanza tumeingiza wanafunzi wa form 6 wamesha ripoti, na sisi kila mwaka shuleni tunakuwa na malengo.
Yeah.
Malengo ya mwaka shule inaanzishwa ilikuwa ni kuanza na michepuo ya sanaa na biashara, hatua ya kwanza. Mwaka uliofuatia form 6 ya pili tukaingiza michepuo ya sayansi, tukafanya vizuri. Mwaka huu kuna kitu kipya kinaingia, tuna PGM.
Okay.
Yes, tunayo PGM sasa hivi.
Okay.
Kwa hiyo na malengo yamebadilika. Malengo ya mwaka huu yako wazi tu. Tunataka division 1.
Okay.
Yes, hayo ni malengo hapo yako wazi kwamba tunataka tuondoe 3 hizi 15 tupate clean sheet ya kuwa na division 1 tu.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo mikakati imeanza mapema zaidi na ripoti inaendelea vizuri zaidi.
Sawa sawa.
Lakini vile vile kwa tunaendelea kupokea wanafunzi kidato cha tano.
Tano.
Tuna michepuo yote ile 9, lakini vile tumeongeza PGM na kwa mchepuo wa 10.
PGM imeongezeka.
Kwa tuna nafasi bado na tumeanza mapema zaidi. Tunafahamu kwamba kuna mabadiliko ya mtaala wa advance mwaka huu.
Yeah, ndio sahihi.
Yes, tuna mabadiliko baadhi ya masomo mapya kama academic communication, historia ya Tanzania na maadili, masomo haya mapya.
Yeah.
Lakini binafsi nikuhakikishie kwamba sisi kabla hii mitaala mpya haijabadilika, tulisha train walimu wetu.
Yes, mshaandaa walimu.
Walishaenda kwenye seminar, kuna walimu wanne walienda kwenye seminar, kwa hiyo tuna walimu wa kutosha maeneo haya hapa.
Okay.
Kwa hiyo kama mzazi anatafuta solution ya shule ya advance, bado tuna nafasi za kujiunga kwa michepuo yote.
Okay. Okay.
Yes.
Sasa bado nafasi za kujiunga zipo katika shule ya Fountain Gate Dodoma High School, ndicho ambacho mkuu wa shule Mr. Elia Kasianju anamaliza katika interview hii ya leo. Mimi nikushukuru sana kwa wakati wako. Bila shaka mzazi na mlezi amepata kile ambacho alitamani kukisikia. Yes, ya, nikutakia kazi njema.
Sawa, karibuni sana. Nashukuru sana.
Bila shaka tukutana tena awamu nyingine hapa, tutakuwa na mambo mazuri zaidi.
Tutapata division za kutosha zaidi.
Sawa, asante. Yes, ni sina la ziada, nikushukuru wewe kwa muda wako ambao umeutenga. Bila shaka hata maandiko matakatifu yanasema usimwache elimu akaenda zake. Wakati ni sasa, na Fountain Gate ni suluhisho ya mwanao kupata elimu iliyokuwa bora ambayo inazingatia maarifa, hekima, lakini pia na kukuza vipaji. Mimi ni Kepa Benedict na hii ni FGA TV. Bye bye.